Tukayualia amlilia kukumo hoae amlilia kukumoe na tunusia tongoa yaliyo mumo ya mumo hoae yaliyo mumo ya mumoe huko Panga Mtibwani hali ya ngurumo.
Amlilia kukumo amlilia kukumo
Ejanga lili ujangalo ejini ponda ua. Ejanga lili ujangalo ejini ponda ua. Ejanga lili ujangalo ejini ponda ua. We pepo lile uitalo ejini oga mvua. We pepo lile uitalo ejini oga mvua. We pepo lile uitalo ejini oga mvua. We wangalulu valo ejini kinga jua. We wangalulu valo ejini kinga jua. We wangalulu valo ejini kinga jua. Nenda ulete jini, nenda ulete jini, nenda wete jini, nenda ulete jini. Jini, nenda ulete jini, nenda ulete jini, nenda wete jini, nenda ulete jini.
Wetewe jini, nenda uletewe jini.
Nenda ulete jini, nenda ulete jini, nenda ulete jini, nenda ulete jini.
Nilale ugangani, nilale ugangani, we namlea jini ruhani namlea we.
Nilale ugangani, nilale ugangani, namlea jini rohani namlea.
Nilale ugangani, nilale ugangani, we namlea jini ruhani namlea we.
Nilale ugangani, nilale ugangani, namlea jini rohani namlea.
Nilale ugangani, nilale ugangani, we namlea jini ruhani namlea we.
Nilale ugangani, nilale ugangani,
Jumbe ntwalile.
Sende jumbe ntwale, sende jumbe ntwalile.
Leo sende jumbe ntwale, usende jumbe ntwalile.
Sende jumbe ntwale, sende jumbe ntwalile.
Leo sende jumbe ntwale, usende jumbe ntwalile.
Sende jumbe ntwale,
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya Mfalme Kaimu na milki yake ya maruhani duniani, kwa niaba ya tiba na dawa kwa wanadamu na viumbe vya Mungu vinavyoteseka ardhini, na kwa niaba pia ya matatizo ya watu usiku na asubuhi yanayotokana na hivi viumbe ambavyo ni majini mema ambao ni marohani. Ndio maana kwa siku hii au saa hii mwatukuta tuko mahali kama hapa, twafanya hii shughuli. Kwa yule asiyefahamu ataona twaimba, hatuimbi. Kwa aelewaye atajua twaongoa, na maana khalis au haswa ya kuongoa ni kumuita rohani kitwani, na vile vile ni kumtibu mtu matatizo ya rohani wake, na vile vile ni kutoa ishara au maelezo maalum yenye kueleweka kwa majini maruhani ambao wao hawamuasi Mwenyezi Mungu wala hawahusiki na ushirikina, ila wao pia waabudu Mungu kama viumbe wengine wanavyoabudu Mungu, viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amvitukuza na vile vile amevipa sifa kuwa ni viumbe vyake vyema. Basi katika shughuli hii mlioishuhudia kwa mtana huu, yaliyosemwa yote ni dawa, ni dawa ya kitwa na vile vile ni dawa ya moyo na vile vile ni dawa ya mtu mwili wake. Hakuongolei rohani kwa kuimbwa kuwa ni starehe laghwa, au pengine ni upuuzi mchezo, au pengine ni kupoteza wakati sherehe. La, hakuna sherehe katika masala haya ya rohani, na hakuna mchezo wala hakuna jambo ambalo lenda kinyume na amri ya Mungu. Rohani ni kiumbe chataka tambuliwa kwa maneno kama mlioyasikia kwa naibu wetu wa kinara alivyomweleza rohani, na vile vile amemchambua undani wake kwa maneno mliyosikia hapa. Ikiwa we ni Mpemba utakuwa waelewa popote uliko duniani unaponisikia hivi sasa, we ni mwelewa, na hata akiwa si Mpemba ya kupasa uelewe, kwa sababu lazima mwanadamu aishi katika maisha ya kuelewa, manake aliumbwa katika kuelewa. Allama al-insana ma lam ya'lam. Yu mwanadamu yeye akiumbwa tayari ampewa fahamu, si kama mnyama hana fahamu. Mwanadamu huwezi mrushia nyama chini ya ardhi au mtangani akaamua yeye kwa kuwa andaa okote ale tu, la, ataokota akiwa andaa kweli, lakini ataiosha kwanza au ataifuta kisha ndio ale. Lakini angalia mnyama, mnyama yeye waopeleka mdomo na yoitia ndani ya tumbo moja kwa moja. Kuonyesha nini? Kuna tofauti baina ya aliyeumbwa na akili na ambaye hakuumbwa na akili. Sasa wanyama wanyimwa kufahamu, mwanadamu ampewa ufahamu. Kwa nini wewe mpaka sasa hujafahamu hili jambo la kuwa wewe una rohani kitwani mwako, na rohani huyu ataka kushughulikiwa, na rohani huyu vile vile ikiwa wewe usibiwa, yani utupiwa jini mchafu au mrushwa masihiri au na mahasadi mingi, wamtumia katika kuyatoa hayo magonjwa na hayo mabaya. Mambo mengine mwanadamu amepewa kama self service, ajisaidie mwenyewe bila kutaka msaada wa mtu. Kupitia rohani uliye naye waweza kujifanyia self service, waweza kujishughulikia nafsi yako wewe mwenyewe na ukaweza kuondoka katika mabaya au katika mambo uliofanyiwa ambayo ni ya kurogwa. Na mambo mengine zaidi ya hayo, rohani ana uwezo wa kuyaondoa na yuko kitwani mwako. Kama mlivyosikiza maelezo haya yaliyosemwa hapa, kwa rohani yumo kitwani mwako na rohani ana ulezi wa kulea wewe. Wewe hapo uliko, wewe mwanadamu ulipo, namna ulivyo, una rohani ya kulea, una ulezi wake rohani wewe wa kulea tangu atoka tumboni mwa mama mpaka utaingia katika mvungu wa kaburi. Elewa kuwa hili ni jambo ambalo kwa sasa halitaki istisfaham, halitaki kabisa, wala halitaki mtu kuwa na majadiliano wala kuwa na shaka nalo. Unaye tu, hakika kuwa unaye.
Hujui kuwa unaye na pengine hutoelewa mpaka waondoka duniani kuwa unaye, lakini unaye kwa sababu ya zile fahamu jinsi zinavyokuelekeza na jinsi anavyoutumia mwili wako pamoja na akili yako katika kutengeneza mambo, ukaeleweka wewe ni mtu wa mjuzi, wajua kutengeneza mambo. Sasa katika elimu za maruhani, kama mlivyosikia maneno yaliyosemwa hapa, haya ni diwani. Diwani ni mfano wa nyimbo, lakini si nyimbo, ni mwito au dawa kwenye roho au mwili wa mwanadamu. Maneno haya yatibu. Baadhi ya watu wantibika kwa maneno haya. Leo si watu wenye wazimu, leo si watu wenye wasiwasi, na leo si watu ambao waugua magonjwa machafu ya kutojielewa. Kutojielewa mvipi? Ni kuwa wewe watatizika mpaka watamani ya laitikana pengine Mungu angekujalia ukuzaliwa. Wewe hauishi maradhi mpaka watamani laiti kama hukuzaliwa. Maradhi ni jambo la kawaida sasa kwa kila mtu, na roho nayo kutapatapa, hakuna ambaye hatapitapi roho. Sikudanganyi, hata rais wa nchi roho ya mtapatapa. Kila ukikaa moyo una shindo, na kila ukikaa saa nyingine moyo una hofu na dhiki na wasiwasi na kilio saa nyingine ambacho chajitokeza. Wataka tiba, ongolewa. Hii tuliofanya ni dawa. Kila mtu apaswa aongolewe, rohani wake asikie maneno yanayotoka kwenye diwani hii na aweze kuyatukua kama amri. Kama ameamrishwa atoe sihiri mwilini aitoe, kama ni jini mwilini amtoe, na vile vile kama ni hasadi au jito pia alitoe. Utaona ni dawa. Kama wajua wewe, watu wajitibu kupitia rohani kwa njia tofauti tofauti. Mimi nakumbuka bwana mmoja, kila alipokuwa akijikuta yampigwa jito na mtu, alikuwa akitukua yai la kuku wa kienyeji ambalo lilizaliwa leo kwa leo, halijalala jana, na akiliweka kwenye jito lake, akiongoa, akisema maneno ya rohani wake kama yuaimba, lakini maneno atoa ujumbe kwa rohani wake, kwa ili jito nilotiwa mimi nalo mwilini litukue ulitie kwenye ile yai. Basi baada ya muda fulani lile yai badala ya kuwa jeupe ugeuka likawa rangi nyingine ya rangi ya kijani. Sasa rangi ya kijani utafikiri pengine ni jani la mti. Kisha alafu yeye ulichukua akaenda akalitupa sehemu ambayo ni ndia panda, akalibwaga ndiani, yeye ndiye aliyokwendea, asirudi na ile ndia aliyokwendea, akaenda akarudi na ndia nyingine. Akifika nyumbani yu mzima kama ambaye anzaliwa leo. Angalia mtu anavyojitibu bwana. Wengi watafuta kutafuta kutibiwa, watafuta tiba, wenda mbio, mtu azunguka kila nchi. Mengine si ya kutembea wala kwenda mbio, mengine yako wewe mwenyewe. Leo ukiumwa na kichwa watafuta Panadol, wamiza bila kwenda hospitali. Baada ya muda wasikia kichwa kinaondoka, wajikuta wewe mkuwa ni mtu sasa, waweza fanya shughuli zako. Basi hata hizi shida ndogo ndogo za mwili zatibika kwa njia za marohani. Jaribuni musome ilmu ya marohani. Ilmu hii ni ilmu kubwa, na mtu hujitibu akajisaidia kwa nguvu zake mwenyewe na akili yake, au akiwa ndani ya nyumba yake pasi na kutaataa. Yaweza kuwa wewe una jito la kwanza linkupata, jito la pili la mtu linkupata, jito la tatu, mpaka yafika majito 100. Sasa wewe utakuwa mtu kiwa wewe ushatiwa mato 100 ya watu, mtu akuangalia kwa jito baya mpaka ankuatia nini? Ankuatia ufa. Ukienda nyumba zingine utaziona nyumba nzuri, lakini ndani ina ufa ya pasuka, na nyumba nzuri. Jito la mtu, mtu analo na jito lile limpata nyumba. Likipata nyumba jito, nyumba itajaa ufa, na nyumba yenyewe pengine hata si ya zamani. Mwili nao pia wapata ufa. Kuna watu wengine ukiwaangalia kila siku wao wakatwa mwili, operation kila siku, zile nyufa za mwili. Kwa nini wewe upasuliwe kila siku? Mara wapasuliwa utosi, mara wapasuliwa tumbo, mara wapasuliwa mgongo, mara wapasuliwa goti. Nyufa hizo. Na hii yote kutokana na kuwa maamri au amri ya ruhani wako haijastakim, Haijasimama, humtumikii ipaswavyo. Rohani ni daktari kwenye mwili wako. Rohani aweza zuia athari za magonjwa na za madhara. Kwa nini mudhurike? Naomba kwa kipindi hichi na ongoleo hili liloongolewa jioni ya leo, munisikie kwa sauti yangu hii ya Mzimle kuwa kuna dawa ambayo ya maneno pasi na kumiza wala kufanya nini, kununua. Ni maneno tu utaimba, lakini hauimbi, waongoa. Kuongoa nini? Wasoma dictionary au mwelekezo au vile vile amri za marohani katika kitabu cha diwani. Nieleweni kwa hili dunia, kwa kweli ulimwengu ufikia mahali wataka mtu ashughulikie rohani wake yoyote awaye katika ulimwengu. Mpaka hapo kwa sauti yangu hii ya Mzimle, bila shaka mumeisikia. Asanteni sana, karibuni katika ulinge huu wa marohani.